Chini ya Kiandiko, natokea Mombasa, Kenya.
Natoka Kenya.
Yes, asante mtumishi.
Karibu.
Nimekuja kushuhudia wema ambao nimeupata katika madhabahu hii.
Ndio.
Kwa kweli nilijua madhabahu kupitia rafiki na ni kama mamangu wa kiroho ambaye yuko Malindi Watamu, anaitwa Zawadi Karabu, ambaye wakati aliponiambia akanambia, bwana, Tanzania kuna mtumishi ambaye ana bulldozer, unapona kabisa.
Ndio.
Na mi wakati huo nilikuwa napitia mambo mengi tu ambayo alikuwa ananitatiza katika maisha.
Ndio.
Wakati huo brother yake alikuwa anafanya kazi ya kuchukua biashara huku Tanzania kuleta Kenya vitunguu saumu.
Ndio.
Tukaweza kumtuma maji ya upako na mafuta ya upako. Na nilipopata nikatumia yale mafuta ya upako na nikaanza kujua hii madhabahu, nikaanza kujiungamanisha, kukomboa familia na pia kufuatiliza maombi ya Jumapili kama hivi.
Aha. Aha.
Na nilipoanza kumwaga maji ya upako nikaa naomba kana kwamba nipate kiwanja niweze kujenga, nitoke kwa nyumba za kukodisha.
Ndio. Aha.
Na kwa kweli mtumishi, niliweza kufanikiwa kwa hayo yote, nikapata kiwanja.
Aha. Ukapata kiwanja.
Yes, isipokuwa tu mwanangu mdogo amedelete zile picha za nyumba, lakini nilijenga, sasa naishi kwangu.
Nyumba tayari.
Yes mtumishi.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Alafu katika maombi yale nikaa naomba nipate gari. Nikapata gari, sasa niko na gari mtumishi.
Sasa hizi unaendesha gari yako.
Naendesha gari yangu.
Ndio hiyo hapo.
Ndio mtumishi.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Okay.
Ndio.
Na saizi nashukuru Mungu, na pia niko na dadangu anaishi Austria. Na dadangu alikuwa akijiungamanisha sana alikuwa anapitia shida pale mwanzo.
Ndio, Australia.
Austria, yes.
Austria. Okay.
Anaitwa Diana Ndhambi, alikuwa ukimwona sana katika Zoom.
Ndio.
Na amekuja na nikamwambia sijaribu kurudi kama hajakanyaga katika hii madhabahu kwa sababu imemtendea mambo mazuri.
Yuko wapi?
Yuko hapa.
Mwambie aje.
Diana na Ndeto, kujeni. Na alikuwa akipitia matatizo hapa na pale ya tumbo, alikuwa akiumwa sana na alikuwa akienda kufanya kazi, alikuwa akifanya kazi mbaya mbaya kule Austria, lakini alipoanza kujiungamanisha na hii madhabahu alipata kibali kwa ile nchi na akaweza kuitwa na serikali ya kule nchi ikampeleka shule, na saizi ameweza kuandikwa na ile nchi kama mwalimu, ameajiriwa na nchi hiyo.
Ndio. Aha. Aha. Ameajiriwa na nchi. Pigia Yesu makofi.
Amen.
From zero to hero. Aha.
Sasa ndio hapo ndio naweza okay, huyu ndio dadangu, ni mtoto wa brother yetu mkubwa.
Ndio.
Kwa hivyo nimesema nikuje nao ili tuweze kushuhudia yale makuu na mazuri Mwenyezi Mungu ameweza kututendea.
Aha.
Na nashukuru sana mtumishi, uishi maisha marefu, Mungu akuweke na uweze kuzidi kuombea watu ambao wanapitia shida. Nakushukuru sana.
Amen. Njooni hapa, njoo hapa. Hallelujah. Uwe na amani. Nani amekuponya? Yesu Kristo. Amen. Toka Mombasa, sehemu gani?
Nimetokea Shanzu.
Shanzu.
Yes.
Njoo hapa. Hallelujah. Shanzu Mombasa, miaka mingi sana nilikuwa huko. Imenikumbusha mbali sana Shanzu. Pigia Yesu makofi mazuri. Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Wewe umetoka Austria.
Ndio.
Okay.
Mhm.
Mama, huyu ni mdogo wako yuko? Anakaa huko.
Yeah, anakaa huko.
Alikuwa anafanya kazi
Alikuwa anafanya kazi ya kawaida lakini haikuwa nzuri, haikuwa na, yani inampatia mapato mazuri.
za kawaida. Ndio.
Lakini alipojiungamanisha na hii madhabahu, maana nilimwambia alikuwa anaumwa na tumbo sana, na ananiambia mimi nasikia vibaya, naumwa kila siku. Nikamwambia kuna mtumishi, hebu enda kwa YouTube uingie kanisa la Arise and Shine liko Tanzania, mtumishi kule kule.
Akiwa kule kule.
Akajiungamanisha, akasikiza zile ushuhuda sasa zile watu wanatoa, akasikia yani amejengeka kiroho, akasema kweli.
Na kwenye Zoom unakuwepo.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Tuone Zoom pale. Watu wa Zoom wenzako pia wanao wako hapo. Aha.
So kwa hivyo alipojiungamanisha kwa kweli alisikia mwili wake umekombolewa, akapata amani. Alikuwa hana amani na akapata amani sana, na hapo hapo akapata kibali, ali apply kama kazi ya walimu, Akachukuliwa. Na alipochukuliwa akapata kibali pale pale na akaweza kupelekwa shule kuweza Na serikali ya Austria Akasomeshwa bure.
Na serikali. Akasomeshwa. Na ameajiriwa na serikali.
Na akaajiriwa na
Unao furaha
Nina furaha kujua hii madhabahu.
sana Kujua hii madhabahu.
Ndio.
Utukufu kwa Mungu.
Amen.
Mungu awatendee na nyinyi. Watu wa Zoom na nyinyi mpo. Punga mikono yenu, punga mikono yenu. Zoom mpaka Msumbiji kule. Haleluya. Tuwapungie mikono watu walio kwenye Zoom na sisi, waambie tunawapenda sana. Pokeeni baraka pia. Kwa jina la nani? Neema ya Mungu iwe juu yenu. Mungu atakuzidisha, Mungu atakuzidisha.
Amen.
Mungu atakuzidisha.
Amen.
Weka hivi. Funguo ya gari. Umekuja na gari hilo huko au?
Pardon?
Umekuja na funguo au na gari?
Ah, nikuja na funguo.
Ah, sasa siku nyingine uta drive.
Amen.
Okay?
Yes.
Gari imebarikiwa na itazaa magari mengine.
Amen.
Na itazaa mafanikio. Pokea baraka na kuongeza na kukuzidisha mara 7 kiuchumi. Umenunulia mama kiwanja. Mungu akuongeze.
Amen.
Unaporudi utaongezeka na kuzidisha mara 7 in Jesus name.
Amen.
Na wewe unataka nini?
Mimi nimekuja huku kupitia shangazi yangu.
Umesindikiza hawa? Basi. Unataka baraka? Haya. Pokea baraka na wewe nuru ikang'ae in Jesus name. Unajua ukisindikiza watu kwenye mazuri na wewe unapata mazuri. Pokea kibali in Jesus name. Nenda ukafanikiwe. Hallelujah. Nani mtenda miujiza? Wakati.